Sasa mimi nataka nitoe faida kidogo. Biblia kingekuwa kitabu cha Mungu, jana nilitoa aya, wanasema vilema wasiende katika nyumba ya Mungu, hawajaigusa na leo hawatoigusa tena, kwa sababu ishasema vilema wasiende kwenye nyumba ya Mungu. Sasa sisi tunasema sasa hivi hapa kuna watu wenye ulemavu wa ngozi wanaitwa albino, washaanza kubaguliwa na Biblia. Je, nyinyi kama Wakristo mtatumia kitabu gani kutetea haki za maalbino? Katika Qur'ani sura ya 4 Muhammad alikuwa anakaa na vilema, anashirikiana nao. Nyinyi kama Wakristo, Biblia ndo tayari mnasema neno la Mungu. Hilo neno la Mungu lishaanza kubagua viumbe aliyoumba mwenyewe. Anasema vilema hawataki katika nyumba ya Mungu. Biblia kama Biblia mtaitumia vipi kutetea walemavu wa ngozi na vilema wengine kama kweli Biblia ni kitabu cha Mungu? Kwa nini kinaleta ubaguzi? Sasa tukikaa chini na kufikiria, tunaweza tukaanza kujua mapema tatizo la maalbino kunyanyaswa leo. Tunaweza tukajua limeanzia wapi. Kwa mwenye akili zake kashaanza kupata akili kichwani. Tumsalieni Mtume. Biblia isipotumiwa amani itakuwepo, vilema wataheshimiwa, watakaa pamoja na watakatifu, hali itakuwa shwari. Lakini Biblia ikienda kutumika katika majumba ya ibada, vilema watatengwa, watanyanyaswa, na wengine watawafanya dili kama baadhi ya watu wanaofanya. Mwenyezi Mungu alete laana kwa kile wanaonyanyasa binadamu wenzetu na kuwadhalilisha. Tuseme amin. Tuseme tena amin. Ndugu zangu Waislamu, hilo la kwanza tunaeleza kwamba Biblia haina nafasi katika amani ya ulimwengu na maisha mazuri ya wanadamu. Hakiwezi kuwa kitabu cha Mungu. Biblia sio kitabu cha Mungu. Mungu hajampa mtume yoyote kitabu kinachoitwa Biblia. Kama wana ushahidi wa kutosha watakuja baadaye watuambie. Yaliyomo katika Biblia ni haya hapa. Shafi aliyatanguliza mengine, mimi naomba niongezee kwa uchache. Kama Wakristo wao wangekuwa wanajua Biblia ni maneno ya Mungu, wangefuata kila kilichomo katika Biblia. Lakini kuna mengine balaa mpaka wenyewe wanayaogopa. 16:16 Warumi. Hili sijaona walitekeleze hili.
16:16 kitabu cha Warumi inasema 16:16 kitabu cha mambo kitabu cha Warumi inasema ngoja upepo kidogo unanisumbua hapa.
Ndio. Ndio. Aha.
Naam, inasema 16:16 inasema salimianeni
Ndio. Biblia si wanasema kitabu cha Mungu hawa? Walikuwa wanatakiwa yote yaliyomo kwenye Biblia wayatekeleze. Biblia inasema salimianeni.
kwa
Kwa nini?
namwogopa sheriko, kwa busu takatifu.
Biblia inasema wasalimiane kwa mabusu. Sasa mimi sijawahi kuona hata siku moja kanisani, yani muumini katangulia, padri anakwenda anamuinamia anampiga busu. Hivi mfano wewe mzee, padri aanze kupiga mabusu waumini, ndio mke wako katangulia kanisani. Ile unaingia tu kanisani unakuta padri kamuinamia anampiga mabusu moto moto, yale kuna ibada hapo? Mimi nakwambia anatupia ngumi hapo, watu watatafutana hapo.
Takbir!
Yaani wewe ukuta padi kamuinamia kabisa, kimke chako mwenyewe ndo kirembo, ndo umekioa hivi karibuni, alafu kinapigwa mabusu ya maana, hakuna ibada hapo. Unaweza ukamtungua na mawe padri mwenyewe. Biblia ingekuwa maneno ya Mungu, huyu mtu singeona maandiko mtu anafanya kumsifia mwanamke tu, kampenda yeye, anamsifia 7:1 wimbo ulio bora. Yaani mtu kakaa anafanya kazi ya kumsifia mwanamke, eti kitabu cha Mungu hicho inafanywa kazi ya kusifia mwanamke. Wewe kitabu cha Mungu kiwe basi hakina kazi ya kufanya. Wimbo ulio bora sura ya 7 mstari wa kwanza. Changamka Hamidu kufunua. Wimbo ulio bora 7:1.
Naam. Kitabu cha wimbo ulio bora.
Naam. Biblia sio kitabu cha Mungu. Na leo kungalikuwa kitabu cha Mungu yasingepatikaniwa haya.
Naam, inasema wimbo ulio bora 7:1 inasema Siti msharifu,
Bado dakika 2, fanya haraka. Ndio. Anasema Siti msharifu.
jinsi zilivyo nzuri hatua zako katika mitalawanda.
Yaani kamuona mwanamke anatembea anamsifia hatua zako nzuri katika mitalawanda.
Siti msharifu,
Ah, Siti msharifu wewe.
mapaja yako, mapaja yako ya mviringo
Mapaja yako Siti msharifu, mapaja yako. Eti kitabu cha Mungu hichi, kitabu cha Mungu kinamsifia mwanamke.
ni kama johari,
Mapaja yako, mapaja yako Siti msharifu.
ni kama johari, kaza mikono ya fundi mstadi.
Kama johari mapaja yako Siti msharifu. Kazi ya mikono ya fundi mstadi.
Siti msharifu we, kitovu chako, kitovu chako
Siti msharifu wewe. Kitovu, kitovu chako, kitovu chako.
ni kama bilauri iliyovilingana.
Anasema kama bilauri, kama glasi, kitovu chako Siti msharifu.
Tumbo lako, tumbo lako we, mfano wa chungu ya ngano.
Tumbo lako, tumbo lako, tumbo kama chungu ya ngano.
Muhammad. Matako yako, matako yako, Siti msharifu we.
Allahu akbar. Sallallahu ala Muhammad. Tumsalie Mtume. Salu ala nabii. Haya, wakati tunamsifia Siti Msharifu, muda umeisha.